Mgonge, mgonge. Mgonge, mgonge.
Mwangu mimi sielewi.
Sio uelewi. Haya yote umesababisha wewe. Twende tuendelee na safari.
Sikiliza. Mwangu mimi sielewi. Hapa naona tunazidi kwenda tu. Tunazidi kwenda. Alafu kinachonishangaza zaidi, napoiangalia miwese, naona tunaweza nikasema labda kijiji kipo jirani, lakini hapana. Kila tunapoona ndo tunazidi kuingia ndani ndani. Sielewi. Imiwese inazidi kunichanganya kiukweli. Hivi hapa tutafute namna ya kutafuta sehemu ili tuweze kutoka katika huu msitu.
Hivi Shehzadi, uko sawa kweli? Eh? Hivi aliyomshawishi mwenzake amgonge kile kiumbe ni nani? Si ndio wewe? Haya, yametukuta haya. Wewe ulijua kama tunafika huko?
Haya sasa tumekigonga. Haya, tupo wapi huko?
Mwangu na feli. Wewe nilikwambia umgonge yule mtu, sikatai, ndio nilikushawishi mimi umgonge. Lakini mimi nilikwambia mapema, lakini ukaichelewesha.
Yaani umechelewesha kabisa. Umezubazuba mpaka tunamkaribia tafika mbele, sijui pikipiki imeanguka, sijui tulimgonga, mimi sielewi kama tulimgonga au si wenyewe tulipiga mbonyo pale chini kuanguka, hatujui nini kilichoendelea.
Mwanangu, una akili timamu kweli? Hivyo hujui kama umezingua? Eh? Haujui kama umezingua?
Naomba unisikilize kwa. Usilete mchezo. Usilete mchezo. Hata mimi mwenyewe umenikera. Sio kwamba mimi nimeingia kwenye msitu kaza ninapenda navyozubazuba katika msitu. Yaani sio kwamba inaniuma. Sawa, mimi mwenyewe inaniuma vile vile. Yaani utafute njia ya kutoka katika msitu, unaendelea kunilaumu kwa nini tukimgonga.
Sikia. Mimi naamini ukianza kuongea hutamaliza sasa hivi, lakini wewe ndio uliozingua. Cha kufanya tufanye kitu kimoja. Tusilaumiane muda huu. Tutulize pressure, tuangalie njia tunatokea wapi. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tuna hata dira wala ramani, tunatokea wapi hatujui. Tuendelee na safari.
Yaani mwangu ya, yaani mimi ninavyoiona imiese. Mdole nilivyokuja kuiona imiwese sijui midude gani ya kutengenezea mafuta nikajua labda kijiji kitakuwa jirani. Lakini kumbe hamna, ndo msitu wenyewe upo hivyo. Sasa hapa tuangalie wapi tunapitia ili kuweza kutoka katika ndani ya msitu.
Twende.
Nachofikiria tusipite huko. Tupite hapo, umeona huko maeneo ni meupe, lakini tukifuata imiese, hii miwese sijui ya mafuta inatudanganya. Kwa sababu tunasema tutapata kijiji mbele, lakini sioni hiyo dalili.
Sawa. Twende njia unayotaka wewe.
Sikia. Tupite tukaingilie pale pembeni.
Sasa mbona unanichanganya sasa?
Mimi nakwambia sasa tunarudi kule kule.
Ah. Nakuacha. Sikia. Mimi unaponiona hapa ndugu yangu gari yangu imeroki. Yaani inamaanisha tayari miguu yangu ishatia loki. Kinachonichanganya zaidi Sheza, njaa imeshaanza kuniuma. Nimetepeteka hovyo hovyo. Mwanangu sikia Shezadi. Ushaniburuza sana. Si unanielewa? Umeshaniburuza sana. Sasa uliniambia kwamba tukienda tukiona miwese ndo dalili ya kutokea kwenye kijiji. Lakini toka tuanze kuchapa nyayo kule hadi huku sioni dalili yoyote ya kijiji. Hii ishara gani Shezadi?
Yaani mwanangu kikweli unafeli. Yaani unafeli pakubwa sana. Yaani wewe unaacha tu discuss tunapita wapi ili tuweze kutoka katika msitu, unaanza kulalamikia tunasema njaa inaniuma. Sasa kama njaa, mimi njaa inaniuma. Kwa mimi na tumbo la chuma tuseme labda linahifadhi chakula ambacho hakiwezi kikatoka. Eh? Mimi mwenyewe njaa inaniuma tena sio kidogo. Hapa yani cha msingi tuangalie ni jinsi gani tunaendelea kusonga mbele ili tuweze kutoka katika msitu, kwa sababu kuna dalili nimeiona. Umeona sasa hivi tumeepuka ile miwese. Tupo katika miti, sijui miti gani, hata sielewi ni miti gani. Sasa hapa cha kufanya ni kuendelea kukaza tu ili tuweze kujua wapi tunaweza kupata njia ya kutokea. Lakini habari ya kulalamika lalamika njaa hiyo, kila mtu njaa inamuuma. Tena mimi njaa inaniuma kuliko hata wewe.
Shezadi, HK, mimi nimeshatembea sana. Nimetembea toka nizaliwe, sijawahi kutembea masafa marefu kama haya. Si kilomita 6 hizi toka tuanze kutembea. Sioni hata labda kusikia hata kelele ya mtu, mtoto labda akapiga kelele, mama akapiga kelele, sio binadamu yeyote. Tumeanza kutembea toka kule kati tupo mbugani ndugu yangu. Sasa sikia, kama unasema tunaenda kwa ramani sasa hivi fuata ramani yangu mimi. Hii njia unasema tupite huko sasa tusipite. Tupite njia hii huko. Si tumeelewana Sheza?
Sawa. Hilo ni wazo kwa sababu wote tupo ndani ya msitu. Kwa hiyo mtu anachokiwaza basi haina shida, kwa sababu hapa tunacheza tu na hisia. Hamna mtu anayejua ama huku kusema mtu nyumbani kwake. Kama unasema huku tunaweza tukatokea basi twende, kwa sababu tunakisia. Tumehangaika sana, tumeshinda. Haina noma.
Wewe tuende mwanangu.
Tafuteni msaada.
Kwa hiyo jamaa tunafanyaje? Maana gari ishatuharibikia. Na hapa tulipo ni ugeni, hatujui tunaanzia tunamalizia wapi.
Hamna jinsi ya kufanya zaidi ya kutafuta msaada.
Hivyo hata unajua kijiji kiko wapi?
Kwa hiyo tunafanyaje? Na njaa tangu asubuhi zinauma.
Hiyo ndio changamoto. Wote hapa ni wageni. Hatujui tuanzie wapi tumalizie wapi. Ila hatuna jinsi, inabidi tutafuteni msaada ili tuweze kutoka hapa. Au wenzangu mnaonaje?
Sawa.
Sasa tutafanyeje?
Tuangalie namna kufanya. Kama msaada tunini tukatafute.
Au mmelizia wenzangu kama mazingira haya?
Kama ndo gari imeshatuharibikia. Hakuna tena jinsi ya kufanya lolote hapa. Gari imeshaharibika. Tuangalie jinsi gani ya kujisaidia sisi wenyewe kwanza kutoka hapa maeneo haya. Sawa?
Ah, ngoja tuangalie. Hata ambao tuko porini hapa. Na hatujui hata kama kijiji kiko wapi. Hatujui kama tupo karibu na kijiji ama mbali.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Uzima upo eh?
Upo.
Samanini. Sisi tumejikuta tu ghafla tupo kwenye msitu huu. Hivi wenzetu nyinyi ni wenyeji hapa?
Hapana. Sisi wenyeji. Leo tuna changamoto pia, gari letu imetuharibikia na hatujui hata tunaelekea wapi.
Nyinyi mmetokea wapi?
Sisi tumejikuta tu ghafla tupo huku na tulikuwa na usafiri wetu wa pikipiki. Sasa hivi tunaona hatupo nao kabisa.
Sisi yaani kiukweli ni historia ndefu sana, kwa sababu sisi tulikuwa na pikipiki letu, alafu ghafla kipindi tupo njiani tukakutana na mtu wa ajabu ajabu kama alivyosema mwenzangu, si ndio? Sasa tulivyokutana naye yule mtu alikuwa wa kutisha. Tukawa tuna discuss mgonge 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 mgonge, mara ghafla likaja giza mbele yetu na tukajikuta tupo ndani ya msitu. Alafu cha ajabu zaidi tukakutana na damu kwenye mikono yetu, alafu hatuelewi wapi tulipoumia.
Mbona upepo? Mbona upepo?
Eh? Mbona kama leo imeanza kuharibika?
Jamani, mganga.
Tulieni. Tulieni. Kwani na moyo. Sawa? Tulie. Sasa ngoja kwanza nikatafute mtandao ni tupate kuwasiliana na wenzetu.
Mtandao ndio utafutia wapi?
Naenda hata hapo.
Usituache peke yetu please. Basi sawa.
Sawa.
Ngoja nikawasiliana nao.
Sawa basi nenda. Nenda kwa sababu tunaogopa.
Sasa jamani, hii ishakuwa changamoto kwa sababu kitu kinachotukimbiza hatukifahamu, na hususan tuko sehemu pabaya, tusijiachie. Kinachonitesa zaidi hapa mwanangu ni njaa.
Yaani ni kweli, ukiangalia hapa tulipo, mimi bado siamini kabisa, moyo wangu bado unaenda kasi, alafu najisikia joto si joto, baridi si baridi, alafu kichwa kinagonga vibaya. Sasa swala la njaa hapo,
Naomba tu juisi, naomba nakupa.
Wewe sema nao juisi zipate, unajua muda kuna kiu ile ambayo
Sasa jamani, hapa sio sehemu ya kujiachia kwa sababu hii sehemu sio sahihi salama kwetu. Sasa cha kufanya hapa, tutafuteni sehemu ambayo yenye usalama tukajihifadhi kwa muda ili tupange tunatokaje ndani ya huu msitu. Au mnasemaje?
Sawa jamani, twendeni. Maana muda unazidi kwenda afu mazingira yenyewe Asije katokea tena.
Hapa letu liwe hili moja.
Sasa twendeni jamaa, tunachelewa.
Tangulia tu ndugu yangu.